Serikali imeunda kamati ya watu 7 ili kutafuta chanzo cha kufeli kwa wingi wanafunzi wa shule ya sheria LST. Hayo yamebainishwa leo Oktoba 12 mwaka 2022 na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro alipozungumza na waandishi wa habari kuhusu sakata la kufeli mitihani ya mwisho kwa shule hiyo. Walioteuliwa katika kamati hiyo ni Dr. Harrison Mwakyembe ambaye atakuwa mwenyekiti na wajumbe wakiwa ni jaji mstaafu Cyrillus Matupa, Rashid Asa, Gloria Karabamu na Alice Mtulo. Wengine watakaoshiriki katika kamati hiyo ni Mary Mniwasa na John Kaombwe ambaye ni mmoja wa walimu wa LST wa mwaka huu.
Inaonekana ama kuna tatizo ama kuna hisia kwamba kuna tatizo, ama kuna tatizo ama kuna hisia kwamba kuna tatizo. Sisi kama serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, tunaposikia malalamiko ya wananchi lazima tunachukua hatua. Hapa kama nilivyosema pale awali, yale makundi yote yale saba niliyoyasema yanalaumiana yenyewe kwa yenyewe. Ukiongea na vitivyo vya sheria au shule za sheria ambapo wanafunzi hao wanatoka, wanasema sisi wala hamna shida, sisi tuko vizuri, shida ni law school. Ukiingia law school wanasema sisi hapa ndio chujio la mwisho, shida huko walikotoka. Ukiongea na mawakili wanasema kwamba hapa tabu tupu hapa. Wanafunzi, wazazi na wadau wengine hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna tatizo ambalo lazima tuende mbele tulijue. Kama tatizo ni law school tujue. Kama tatizo ni vitivyo vya sheria tujue. Kama tatizo ni wanafunzi wenyewe tujue. Kama tatizo ni wazazi tujue. Lazima tujue hilo tatizo. Tukikaa kwenye chumba hiki hatutajua tatizo. Kwa hiyo serikali imeamua kuunda kamati ya watu saba. Kamati hii ya watu saba inapewa siku 30 kuanzia kesho kutuambia tatizo lipo wapi. Na kwenye kamati hii hatujamweka mwalimu au stafu yoyote wa law school. Hatujamweka mwalimu au stafu yoyote wa vyuo vinavyotoa elimu ya sheria. Tumejaribu kuangalia wadau wengine. Kwa sababu ukisoma gazeti moja la leo, maprofesa wawili wanasema sisi shule zetu ziko vizuri, tatizo law school. Law school wanasema sisi hapana, tatizo ni wale. Sasa ukiweka kwenye kamati hao si watapigana? Hatutaki kamati ipigane, tunataka kamati iwe fair and impartial and objective. Kwa hiyo wajumbe wa kamati hao ni kama wafuatao. Moja, Daktari Harrison George Mwakyembe ambaye alikuwa mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia alikuwa waziri wa wizara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Katiba na Sheria. Uweledi wake katika sheria, uzoefu wake katika kufundisha, lakini uzoefu wake katika uwakili. Huyu alikuwa ni wakili wa muda mrefu sana. Tunaamini atatuongozea kamati hiyo vizuri sana. Wajumbe ni wafuatao: Mheshimiwa Jaji Mstaafu Cyrillus Matupa. Mheshimiwa Jaji Mstaafu Cyrillus Matupa. Jaji Matupa Alikuwa state attorney. Jaji Matupa alikuwa mshauri wa rais wa awamu ya 4 katika masuala ya sheria. Jaji Matupa akawa jaji na sasa amestaafu. Ni mmoja kati ya majaji ambao waliheshimika sana na state attorney waliheshimika sana kwa uwezo wa kichwa chake. Tumetambua uwezo wake na uzoefu wake, atatusaidia hapa. Lakini mjumbe wa tatu ni Bwana Rashid Asa. Rashid Asa. Rashid Asa yeye anatoka Zanzibar. Na kule Zanzibar kwa hivi sasa ni mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Rashid Asa ni mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ni mwanasheria kitaaluma, amesoma University of Dar es Salaam, alikuwa mwanasheria wa Bodi ya Mapato Zanzibar, lakini kwa mnayemkumbuka ndo alikuwa katibu wa Tume ya Kurekebisha Katiba. Kwa hiyo tunawapeni watu ambao reputation yao ni impeccable. Kama nchi ilimwamini yeye ndo awe katibu wa tume lile kubwa, maana hatuna shaka. Alafu sasa hivi ni mwenyekiti kule kwenye maadili, hatuna shaka hata na maadili yake. Atatusaidia kutupa matokeo muhimu. Wanne ni Bi Gloria Kalabamu, makamu wa rais wa TLS. Bi Gloria Kalabamu, makamu wa rais wa Tanganyika Law Society. Huyu ni wakili wa kujitegemea, mwanamke shujaa. Wanasheria wote wa kujitegemea wamesema huyu ndo awe makamu wetu, maana anaaminika kati ambao wanaaminika. Na kwenye hili atakuja pia na mtazamo wa Tanganyika Law Society. Tanganyika Law Society. Lakini pia tuna Bi Alice Edward Mtulo, wakili mwandamizi kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Nyinyi mnafahamu kuwa mwandamizi serikalini, ukijitahidi sana labda miaka 12 hivi ndio utapata uandamizi. 12 hapo ndio utapata uandamizi. Anatoka kwenye ofisi ya wakili mkuu wa serikali ambaye kazi yake ni kuendesha makesi tu, na ni mwanamke naye. Sasa yule ametoka Tanganyika Law Society, huyu ametoka sasa kwenye Public Bar Association. Tumebalance hivi vyombo viwili, kwa sababu mtu akitoka pale lazima atakuwa mwanachama wa huku au wa huku, na watatuambia tunakwendaje katika hilo. Lakini pia hao wawili ni wanawake. Kama kuna tuhuma mle dhidi ya uzalishaji wa wanawake, hawa watatusaidia, hawezi kufumba macho. Wa sita ni Bi Mary Steven Mniwasa. Bi Mary Steven Mniwasa, huyu ni kaimu CEO wa Dar es Salaam Stock Exchange. Kaimu CEO wa Dar es Salaam Stock Exchange. Ni mwanasheria mzoefu sana, amefanya kazi kwa muda mrefu na serikali imemwamini kuwa kaimu CEO pale DSE, manake hatuna shaka naye. Ni mwanasheria mmoja very strict. Kwa hiyo tunaamini naye ataweka mambo sawa. Lakini tumesema tusiishie hapo. Wa saba na wa mwisho ni ndugu John John Kaombwe. John John Kaombwe. John John Kaombwe ni mwanafunzi ambaye amehitimu katika cohort ya 33. Yaani hawa ambao ndio tunajadili matokeo yao. Tukasema na yeye aingie, atuambie kuna nini.
Na jamii ya wanafunzi waone kwamba katika ile timu ya watu saba na sisi tupo. Kama wana hoja wanashindwa kuwaambia wajumbe wengine, wamwambie basi angalau Bwana John. Kwa hiyo tuna sasa hii timu ya watu saba ambapo watakabidhiwa adidu za rejea na katibu mkuu, na timu itaripoti kwa katibu mkuu na itawasilisha ripoti yake kwa katibu mkuu kwa mjibu wa adidu za rejea atakazopewa, lakini zitahusiana na mambo ambayo tumeweza kuyajadili hapa. Na ikikamilisha ripoti yake, tukuomba katibu mkuu umuombe mkurugenzi wa habari maelezo aitishe tena mkutano kama huu ili mwenyekiti aje awape findings, sio sisi tena. Mwenyekiti aje awape findings na maswali andaeni mengi sana kwa huyo mwenyekiti.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.